Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, kote 3D unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Angalizo, Yusuf lazima iwe na PH mwisho, lakini pia angalizo jengine, jambo la msingi na la sekondari ambalo litaweza kukuweka close na sisi, yani kuwa karibu na sisi, ni kusubscribe tu, sio jambo jengine lolote. Ukiweza kusubscribe hapo utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea huko mitandaoni, utakuwa unazipatia hapa. Leo nimekuja na story ya Simba la Masimba Dangote, kijana pekee au mwanamuziki pekee ndani ya Tanzania ambaye anazidi kutuwakilisha vyema huko. Sisemi kwamba wasanii wengine hawawakilishi vyema, wapo wasanii wanaotuwakilisha vyema. Hata Rayvanny mwisho juzi kati hapa ametoka kufanya show kubwa na ameweza kuonyesha watu ukubwa wake. South Sudani kuna uwanja pale ambao ameujaza, sio klabu jamani, kumbukwe ni uwanja. Lakini siko hapa kwa ajili ya kumwongelea Rayvanny, Rayvanny Boy, japokuwa na ukubwa alioweza kuonyesha wasanii, lakini kama unakumbuka pia Harmonize uwanja ule alioweza kufanyia Rayvanny pia alishawahi kuujaza. Kwa hiyo kiufupi, wasanii wengi wa Kitanzania wapo ambao wanafanya makubwa na hatukatai, na video zinaweza kwenda viral, wanaweza miziki inaenda viral, wanaweza kutoa collab na watu mbalimbali. Kwa hiyo hatukatai, lakini Diamond Platnumz amezidi kuonyesha ukubwa wake zaidi na amekuwa ni moja kati ya wasanii kiufupi kwa upande wangu mimi in Tanzania, kwa msanii ambaye anaonyesha mabavu yake kwa ukubwa zaidi, Diamond Platnumz atashika namba moja, then hao wengine ndo atapata. Jana aliweza kuposti kwenye kurasa zake za kijamii, yani Instagram, yupo ameenda kutumbuiza katika harusi na ilitrend sana mitandaoni kwa sababu sio Afrika kama vile tulivyomzoea. Kama Afrika aliweza kupiga zaidi ya bilioni 2, bilioni 3 katika harusi moja, kwa sababu alishawahi kwenda Uganda, alishawahi kwenda I don't think so ilikuwa ni nchi gani ile, lakini alishatumbuiza karibia kama nchi tatu hapa Afrika katika harusi alikuwa anaitwa. So everything, sijui private jet na nini, kila kitu alikuwa amelipiwa kitu kama hivyo na pesa yake juu ya kutumbuiza kuweza kuonekana tu katika hiyo wedding. Sasa kwa upande wa jana ilikuwa ni kitu cha tofauti. Bwana mkubwa ameenda kutumbuiza katika harusi ya wanandoa ambao iko Italy, nchi ya Italy. Jamani, kwa wale wapenda mpira inajulikana kabisa ni moja kati ya nchi bora kwenye masuala ya mpira Serie A, lakini ni moja kati ya nchi ambayo ina watu ambao wana fedha, pesa zipo. Sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz alienda kule, ta hoteli aliweza kukaa amelipiwa kwa Tanzania shilingi milioni 9, milioni 9. Kama hoteli aliweza kukaa amelipiwa kwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 9. Assume how much ameweza kuondoka na hicho kitita, lakini unaweza ukalitizama kwa jicho jingine kwamba kwa upande fulani alisema kwamba waliompeleka pale ni familia na waliompeleka pale ni familia, wamempeleka kwa sababu ya watoto wao wanapenda kusikiliza ngoma za Diamond Platnumz. It's Italy guys. Kama Diamond Platnumz ngoma zake zinafika mpaka Italy, assume right now Tanzania ipo na ukubwa gani kwenye upande wa muziki? Tumekuwa tukizoea tukifanya mazoea mara kwa mara kwamba tukiwa, kwa sababu tupo nao katika nchi moja, basi tumekuwa tu yani tunawachukulia watu nomo sana, hasa hasa wasanii wetu, kwa sababu tunakutana nao kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Jay Melody, tuko nao, tumekuwa tukiwachukulia poa sana kwa sababu wako katika nchi yetu na nini, lakini kusema ukweli, assume tu kama Wakenya kuna baadhi ya wasanii wetu wamekuwa wakiwasema kwamba ni wa kwao. It's joking guys. So uone kwamba ni ukubwa gani wa wasanii wetu. So kwa upande fulani Diamond Platnumz ameweza kutuheshimisha vyema kabisa na ameweza kuvaa simple tu, but most of them guys wamekuwa wakiongelea kuhusu mavazi yake kama Michael Jako wako Jako. Ameweza kuperform katika wedding ndani ya nchi ya Italy. So ameendelea kuonyesha ukubwa wake au ameendelea kuonyesha mabavu yake, kwa sababu siku kadhaa nyuma ametoka kufanya show na niliweza kuiongelea hapa. Alikuwa amejaza kile kiwanja ambacho alichokabidhiwa kufanyia show, alijaza chote na aligewa tuzo na wenye kile kiwanja. So unaweza ukaona kwamba ukubwa wake jinsi ulivyo kwa right now kwa upande huo. So Kwa upande fulani unaweza ukaona ukubwa wa wasanii wetu jinsi walivyo. Tusiwadharau jamani, let's continue give them big support, kwa sababu moja kati ya nchi duniani ambazo ziko high level au zipo juu kwenye upande wa muziki, pia Tanzania inaingia, huwezi ukaitoa kwa sababu ukija kwa Afrika tu, wasanii wetu wamekuwa wakiongoza vinara hata kwa upande wa social media, wao ndo wamekuwa vinara ukiachana na wa Nigeria, lakini pia kwa upande wa nchi yetu pia imekuwa ni moja kati ya nchi ambayo ina wasanii ambao ni vinara hata kwa upande wa social media. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Tusiwachukulie poa jamani, japokuwa tunaishi nao katika nchi moja, lakini tusiwachukulie poa. See you until the next time.